Nimesikia vile watu wameongea wengi zaidi. Umejua mimi siogopangi kusema ukweli. Mimi sifuatangi upepo. Sifuatangi upepo. Mimi lazima nisimame kidete na ukweli Kenya hii. Hakuna siku mimi nitasupport hao wakora wanapinga serikali. Hakuna siku. Serikali mimi najua kikwangu kama Engineer Kevin. Mimi na support government, najua government ina deliver vizuri. Wewe kama uko na mtu yako ambaye ulileta hapa ambayo unajua inakupea kasukari kadogo, ni sawa, kula tu. Hiyo sukari utapata hata barabara ya kwenu hakuna barabara ya kwenu.
Yawa. Siaya.
Mimi nataka niwaambie Governor James Orengo, kitu ambacho ulifanya ni mzuri zaidi. Nimelia juu yako. Watu wa Siaya walikuwa hawana maendeleo. So wewe ulienda State House ukiangalia William Samoei Ruto, wewe ni mzuri zaidi. Wewe sasa nataka uchape kazi, chapa kazi. Ukichapa kazi 2027 10 bila break. Hiyo tu. 2027 ni 10 bila break. Lazima ukuwe kwa government ndio uende 10 bila break. Kama uko nje ya serikali, my friend, this time round tutadili na nyinyi wewe kwisha mpaka ukufe. Ati unakuja kupinga serikali. Kitu ambacho naomba kila siku, William Ruto hakunywi pombe kama Uhuru Kenyatta. William Samoei Ruto yeye ameweka State House, ameweka kanisa. William Samoei Ruto havuti bangi.
Yawa.
Wakati Raila alikuwa anahesabiwa kura yake, Uhuru alilewa, hatukuwa tunajua sasa kura inahesabika, tukaibwa. Huyu tutaamuka, hatutalala. Mimi nitakuwa chief agent na nitasoma MCA na William Samoei Ruto. Huyo ndio kiongozi wangu ambaye unajua. Na tunajua kama 2027 Ruto atapata kura mingi. Sisi Wajaluo Kenya mzima tuko almost 40 million.
Hai.
Almost 14 million Wajaluo Kenya mzima.
Tunapiga kura.
Ukiongeza na Wakale, Wakale almost 16 million.
Ya 3 million. Ah,
Sasa hii kura yenu ndogo ndogo mnakuja kama Mkisii 600,000, si mara Kisii.
tulipiga kura kuliko nyinyi. Kuliko nyinyi. Kula zetu tunapiga
Ati Kisii sijui mara nini. Kisii tunawaheshimu.
Tunang'ang'ana ile akuje namba 2 Wakamba.
Ngoja nikwambie ndugu yangu tulia.
Na wengine tunawapeleka nyumbani.
Mimi nataka niseme hapa.
Hata
Mimi nataka niseme hapa. Wakamba ni marafiki zangu zaidi. Lakini Wakamba siku hizi mmechanganyikiwa kiakili.
Raundi tumsupport si ati tumechanganyikiwa.
Yawa.
We wacha
Nyinyi tulikuwa na nyinyi kwa serikali, opposition wa Raila Amolo Odinga kama Azimio. Hatuwezi pata maendeleo na Wakamba wako na njaa.
wadau wote kulichomea geti.
Wakamba lazima wawe kwa serikali. Kalonzo, wewe wacha kujenga jela hapo.
Yawa.
Wacha kujenga jela, kuja kwa serikali upate barabara. Ukambani kuna shida zaidi. Wacha kujenga jela, kuja hapa kwa serikali upate maendeleo.
Huko na jela ingine
Wacha kwenda State House usiku, kuja mchana watu wakikuona.
bana university amekuwa. University iko mbona mtajangi university?
Ati Kalonzo, yeye kazi yako ni giza giza tu.
Huko iko hamtajangi huko university.
Wewe kuja kwa serikali upate maendeleo, wacha mambo ya giza.
Opposition
Jana ulienda State House usiku ukiomba maendeleo, hawa kama wanalia maendeleo.
Hatulii sisi.
Ati unakuja kupinga serikali na William Ruto.
Tuko sawa.
Mimi nataka niwaambie Wakisii, Matiang'i hatuwezi pigia kura kama president Kenya hii.
Tuko kazi.
Yawa.
Matiang'i kuchomea Wiper.
Matiang'i akitaka kusema president, yeye akuje tu compete naye kama MCA. Nigonge asubuhi ndio ajue kumbe hana kura. Matiang'i, wewe hauna kura Kenya. Wewe fanya kazi yako ambayo unafanya huko, hiyo mambo yako ya si mara World Bank, hii mambo inatupia shida ya loan hapa. Pumbafu wewe. Usiwahi rudi hapa Kenya kusumbua sisi. Wewe ulisumbua watoto wa shule wakaanguka juu yako. Watoto wali maisha yao iliharibika juu yako. Unaleta exam ambayo watu ambao hawajafundishwa Kenya hii. Hatuwezi kubali Matiang'i kuwa president. Matiang'i kuwa president Kenya hii, my friend.
Hao watu hawezi kunichomea geti.
Kila mtu anatembea na overall ya blue kila siku.
Hata bundles peke yake.
Yawa.
Mtatembea na overall ya blue kama gari.
Wachoyo. Wacha tu niletee watu.
Saa hii hatuko ready kutembea na Matiang'i. Matiang'i, wewe fanya hivi. Wewe fanya kazi yako hiyo yako unasema, wewe usijaribu kuja kusoma mambo ya siasa, waachia sisi kama serikali. 2027 tunataka mtu ambaye asimame Kenya hii ni mtu wa UDA ama ODM. Hiyo nyingine my friend, barabara hamtatembea hapa. Hiyo chama yenu si mara nini hizo takataka yenu yote hizo wachana nayo. Wacha niongee hapa ya mwisho ndio nifunge.
Kuna Wiper strong.
Mimi nataka niambie Waluhya. Umejua Waluhya siku hizi naona pia wamekuwa confused. Waluhya wako na kiongozi tatu. Natembeya ameongezeka hapa. Natembeya ameingia siasa 2 years ago.
Natembeya rangi yake imepanda kuliko hao bwenyenye wamekaa hapo wawili hiyo muda yote.
Eyawa.
Wamelala kwa glasi. Hawana chama.
Kama tunatembea Western tumepata Natembeya amefanya maendeleo Trans Nzoia kuliko wale bwenyenye wamekaa pale mbele wale wawili. Unaenda nyumbani.
Hawana chama.
Kitu mimi najua na Natembeya na hii Salasya na hii mtu ambaye anaitwa nani? Huyu Morara. Hao ni project yetu. Hiyo najua 100%. Najua hao wote ni project yetu. Kama 2027 hapa katika 2026 watakuja nyumbani na mtakuja kushangaa ndani songa songa. Hao ni project yetu ya serikali, pesa yetu ambayo tunapewa watu tunatembea nao because huyu jamaa alikuja hapa hii nywele kali hii. Huyu mtu anatoa pesa vipi kutembea Kenya? Hii mijinga Morara anauza kitanda hapa na lodging hapa anapata pesa wapi?
Eyawa.
Hiyo ni mtu project yetu ya serikali, mimi pia niko ndani yao. Kwa 2027 utakuja kuona kama Natembeya rafiki yangu zaidi. Atakuja kwa serikali, mtakuja kama tuko kwa kiti Natembeya. Nyinyi mtakaribishwa. Thank you very much. Ongea na mimi.
Ati Matiang'i alikuwa.